Ishara mojawapo ya kuona nyakati za mwisho zimefika au ujio wa Kristo unakaribia ni Injili kuenea mataifa yote na vijiji na vitongoji kote, Injili kuhubiriwa. Licha tu ya kuangalia kwamba ishara za matendo ya uovu, lakini pia kuna ishara ya Injili kuhubiriwa duniani kote. Hiyo ndio ishara ambayo inayotuhakikisha kwamba Kristo yupo karibu kurudi. Lakini kabla ya Kristo hajarudi, ingawa hatujui atarudi lini, ingawa hatujui atarudi saa ngapi, hata sasa anaweza kuja. Nataka niongee na wewe ya kwamba, je, Yesu akirudi sasa hivi, moyoni mwako unaona una kibali cha kwenda katika ufalme wa Mungu? Ukiona hili swali limekuwa gumu kwako kujijibu moyoni mwako, basi rudi kwa toba, katubu mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu iko neema bado ipo, lakini ikiondolewa haitokuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nakusihi sana mtu wa Mungu, ingia katika toba, tubu, kuwa tayari saa yoyote, dakika yoyote, muda wowote. Hakikisha dhamiri ya moyo wako inakushuhudia wokovu wa Kristo. Hakikisha moyo wako unakaa ndani ya Kristo, maana yake uyatende mapenzi yako Kristo, Kristo ndani yako na wewe ndani ya Kristo, ili uishi mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na hata kama wokovu ukija leo, hata kama unyakuo ukija leo, basi usiachwe mtu wa Mungu. Kubaki hapa duniani si mahali salama, si mahali pazuri pa kubaki. Maana watakaobaki hapa duniani watakachokipitia watajilaumu kwa nini hawakusikia watumishi wa Mungu waliokuwa wanahubiri, na hawana uwezo wa kuwapata tena kwa sababu muda umeisha, wakati umeisha. Natamani usiwe mmoja wao watakaobaki. Mtu wa Mungu, ungama na kutubu dhambi zako. Yesu anakupenda.